Mimi naitwa Beatrice Kathandiki Ntukura, na mimi najua hii shamba ni ya Karogo Ntonkoroi from 1970. Nilikuwa nimeandikwa kwa randi na nilikuwa na ndiru na mapu, na nikijua mimi najua hii shamba ni ya Karogo Nkoroi. Sijui msichana alitoka wapi huyu mwingine, hatukujua. Ni kushangaa tunashangaa tu ati hii shamba ni ya Karogo Muka na si mwanamke, mwanaume.
Sasa ndio nauliza, kulingana na mila na desturi ya Kimeru, jina Karogo Nkoroi ni ya mwanaume ama ni ya mwanamke?
Ni mwanaume.
Sasa niambie hivyo. Jina.
Jina la Karogo Nkoroi ni ya mwanaume, si mwanamke. Mimi najua hivyo. Na kutoka Makandune yote mzima hakuna Karogo Ntonkoroi mwingine isipokuwa huyu. Hakuna mwingine. Hii shamba ni yake, anatunywa tu. Lakini tunaomba serikali msaidie apate haki yake, kwa sababu hiyo ni haki yake. Na huyu anachukua, kuna haki yake hapo. Hiyo ni kuiba, anaiba tu. Msaidieni apate. Naomba hiyo.
Sawa. Nice.
Mimi ni mzaliwa wa Makandune location, nimelelewa hapa, nikasomea hapa, na huyu mzee Karogo Nkoroi ni jirani yangu. Mimi ni mtu ya kuzaliwa 1973, na wakati nilizaliwa nikakua, nilikuta wakati nilipata ni mtoto ako na akili naelewa maneno, nilikuta huyo mzee ni jirani yetu. Hiyo 1973, 74, 75, na nilikuwa naendaga shule nakuja, kama nakuta wazazi wangu wako, tunaenda kwake kusesa na watoto wake. Lakini kuna wakati fulani ulifika, tukaanza kusikia ya kwamba ati hii shamba inauzwa, ati hii shamba inachukuliwa. Wakati huo mimi hata sikuwa mtu mzima na sikuwa na akili mingi vile, lakini nilikuwa nasikianga watu wakiongea. Lakini kuna wakati ilifika ikasemekana sasa hii maneno ya shamba huyu mzee Karogo Nkoroi ama Karogo Ntonkoroi imekuwa imezidi juzi juzi tu, ati mzee shamba si yake, ni ya mtu mwingine, ameziita jina lake. Na Karogo Ntonkoroi kwetu sisi wa Meru, hasa huku Makandune, ni mwanaume, na Karogo Ntonkoroi ni mwanaume pia. Na zamani kama mimi sasa vile naitwa Samson Kenywa, kama tuseme nilikuwa naitangwa Kenywa nikiwa kijana mdogo kabla sijatahiri, nikitahiri nitaitwa Ntoikonywa. Kuna itaongezwa kakitu hapo kulingana na mila na desturi za Wameru. Sasa swali langu ni je, huyu mama ni wazi aliziita Karogo Nkoroi? Na hata ukifuatilia huyu si wa familia na huyu mzee Nkoroi. Huyu mama anaitwa Veronica Kananu na alikuwa anasoma shule inaitwa Osero Primary School. Niko na hakika hata details zake zikiangaliwa hiyo miaka alikuwa anasomea kwa Osero, hakuna jina lake linakujia Karogo Nkoroi. Kwa hivyo ni ile wizi ya mashamba ambayo inaenea hii location. Watu wanachukua shamba ya mtu fulani, wanachukua kitambulisho na jina, wanauza shamba ya mtu na mwenyewe ako. Na halafu kunasemekana hata administration wanaandika mabarua mingi ya kusundia kwamba fulani alikufa, fulani hayuko, shamba inaenda namna hiyo. Sasa swali langu ni je, sababu huyu mzee ukimwangalia miaka yake imeenda sana na hana uwezo wa kuiba shamba, na hiyo shamba hata ikiangaliwa kwa ukoo vile alipewa, sababu ni shamba ya miaka ya nyuma mingi sana. Hiyo ni kumaanisha shamba ni yake. Ombi langu ni hili. Mimi naomba serikali tukianzia na county government, sababu county government imeandikiwa barua tarehe 26 mwezi ya 3 2026 na wakapelekewa kwa ofisi na wakareceive. Na hakuna yoyote kwa hiyo ofisi ya county ameshawahi chukua hatua ama kuja kuangalia hii familia, hata gavana mwenyewe hataki kujua. Sababu huyu mzee hana uwezo, hana pesa, hana nguvu ya mwili, hakuna kitu ako naye anaweza uza. Mahali anaishi ni kupewa, amepewa. Ameuza kuku, ameuza ng'ombe, sasa labda aziuze yeye mwenyewe kama kuna mtu anaja mununua ili afuatilie hii shamba. Ombi langu ni kwamba naomba serikali ya county ya Meru, wale wanahusika na mambo ya mashamba wajitokeze hadharani wasaidie huyu mzee apate haki yake. Kwa sababu hii shamba ni ya huyu mzee. Ni pesa inafanya mzee asumbuliwe na hao watu. Na yule mwenye amechukua shamba ni tajiri kubwa sana. Juzi tumesikia amecorrupt system ya county, hakuna mtu ya ofisi ya county anaweza ingilia shamba yake. Na ile barua iliandikiwa gavana iko hapa.
Ya tarehe 26 mwezi ya 3 2026, na mzee hajawahi pata ripoti yoyote. Kuna barua ingine pia imeandikiwa Principal Administrative Secretary, Office of the Deputy President, tarehe 23 pia mwezi wa 3 2026, barua iko huko, na hiyo ofisi ijawahi chukua hatua hata yoyote kujua hii barua malalamishi yake ni gani. Kwa hivyo ombi langu, naomba serikali kupitia our Deputy President Kithure Kindiki, huku Meru kuna wezi wa mashamba wanaungana na matajiri, wananyang'anya wale hawana uwezo mashamba yao. Halafu kuna barua ingine imepelekwa kwa National Commission of Human Rights tarehe 23 mwezi wa 3 pia mwaka huu. Hakuna mtu hata mmoja wa human rights ametembelea hata huyu mzee amuulize, amuone ako namna gani, shamba ilienda aje, kwa sababu tunasikia hizo system zote za human right kwa county, kwa ofisi nyingine, huyu mtu ako na pesa mingi, ana corrupt system. Na tukiangalia ni ukweli, kwa sababu kama ofisi kuna barua fulani imeletwa, hakuna mtu akufuatilia, hawaongei. Huyu mzee akienda kwa hizo ofisi wanamweka hapo mpaka usiku, inafika mpaka wakati mwingine na mzee ni kubebwa, anabebwa kama kamtoto kadogo. Imekuwa ni gharama. Kwa hivyo naomba serikali yetu, wizi ya mashamba ni mingi, ingilieni hii shamba ya mzee irudi kwake, sababu hiyo ni shamba yake.
Sisi tulikuwa tunaishi kwa hii shamba miaka mingi, tumezaliwa hapo, tukalelewa hapo, tukasomea hapo, tukaolewa hapo. Sasa hapo sasa kuna mtu jirani yetu alikuja akachukua shamba ya baba yangu ya Karogo Nkoroi akauza akisema ni yake. 1980 ndiye aliuza hiyo shamba. Sasa kuuza shamba, baba aling'ang'ana na kesi, akienda hakuna mtu huyo hakuna mtu anamsaidia. Baba akasumbuka, sisi hatukusoma, hatujaenda shule, tulikuwa tunaenda tunafukuzwa. Sasa kwa ajili ya shamba hii ya mzee imetusumbua mpaka tukashindwa ni nini iko kwa hii shamba. Sasa 2023 baba yangu tulikuwa hapo nyumbani, baba akakuja, watu wakakuja na matrakta wakabomoa nyumba, wanatufukuza, wanachukua mzee wanampeleka kwa barabara, anasema hii shamba sio ya mzee na tunajua shamba ni yetu, juu tumezaliwa hapo, hata sio ya, ilianza kitambo kwa soso. Soso akaachia baba, baba naye ndiye sasa alikuwa anaishi kwa hiyo shamba. Tukakaa hapo sasa, wakati wao tulibomoa nyumba, sisi watu majirani walitusaidia tu, wakatuchukua, wakatugawanya. Kuna wale walikuwa wanapewa nyumba huku, wengine huku kwa mtaa, watu wanatusaidia, watu waling'ang'ana kutusaidia, lakini sisi hatukuwa na lingine la kufanya. Sasa tulikaa hapo sasa mpaka saa hii tunasumbuka. Tulienda tukaripoti hata hapo Kariene kwa CID hawatusikilizi. Tukatoka hapo tukaenda mpaka Isiolo hatusikilizwi. Sasa tunajua sisi ndio sisi ni tuko maskini. Ni vile tuko maskini ndio hatuna mtu wa kutusaidia. Juu hao wako na shamba, wako na saa hii wameuziwa shamba, wako na pesa. Tukienda hapa, tukienda hata kutafuta mawakili, wananunuliwa na wao. Sisi hatuna la kufanya. Sasa tunauliza serikali, sisi tutaenda wapi? Nyumba ni shamba ni ya mzee, hatuna kitu, tumeuza mang'ombe, tumeuza makuku. Sasa hata watoto mpaka saa hii watoto wetu wako nyumbani, hatuna pesa za kupeleka watoto shule. Tunaomba serikali itusaidie baba arudishiwe hii shamba yake juu tunajua ni yake. Hata tulienda huko kwa registrar tukaona ma document yote iko ni ya mzee.